Tulidhani atarejea na kuomba radhi ya kwamba amekosea, lakini bado amerejea na kuleta bla bla zake akitaka kutetea zile kufru zake ambazo alizozisema,
Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi na make sense kwa nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akawa mwanamke.
alivyokuwa anabadilisha attention ya watu kutoka katika zile kufuru ambazo yeye amezisema, anajifanya kubezi ya kwamba yeye anamtetea mwanamke katika hali ya namna moja au nyingine,
Kuna haja ya kumpa mwanamke thamani. Mi sidhani kama ni idea mbaya.
ya kwamba mwanamke apewe hadhi yake, na mwanamke ni mtu na nusu.
Na kwa mtazamo wangu, narudia tena, kwa mtazamo wangu naamini mwanamke mmoja sawa na mtu na nusu.
Yeye mwenyewe kauli hii ya kusema mwanamke ni mtu na nusu tayari amemvunjia heshima mwanamke na hajui hata thamani ya mwanamke ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ummu madrasatun, kwa maana mama namna alivyo ni sawa na college, kwa maana ni sawa na chuo kikuu. Nani aliyompa hadhi mwanamke baina ya Mtume Muhammadin na dini tukufu ya Kiislamu na baina ya wewe mwanamuziki ambaye hata ueleweki dini yako ni dini gani? Ingekuwa yeye anajua kweli hadhi na heshima ya mwanamke, asingekuwa anawachezea chezea wanawake. Leo yuko na mwanamke huyu anaachana naye, kesho yuko na mwanamke yule anaachana naye, kesho kutwa yuko na mwanamke. Hii ndo hadhi ya mwanamke. Lakini katika vitu ambavyo nilivyobaini kwa huyu Harmonize, bado ule ushamba umemjaa vibaya mno. Heshima ya mwanamke na majukumu ya mwanamke ni vitu viwili tofauti. Haelewi hata majukumu ya mwanamke ni nini, haelewi heshima ya mwanamke ni nini. Anasema lile swala la kumfanya mwanamke ni mtu wa pili baada ya mwanamume, hili swala sidhani kama linakubalika.
Kuwafanya kuwatengenezea mazingira ya kuona kwamba okay, we the first, the second, sidhani kama ni good idea. Hata ikiwezekana huko in the future mbele, basi hata tukiwa half and half kwenye majukumu yetu ya kazi, nadhani sio bad idea.
Kusema maneno haya maana yake kasahau aya Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba wanamume ndio wawe wasimamizi kwa wake zao. Alafu ndio tuoseme kwamba anaona hadhi ya mwanamke huyu. Huyu si muhuni tu wa kawaida, huyu si ndo amesema Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
Nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama tisi na make sense.
Matusi kabisa haya ambayo ni kufuru ya hali ya juu.
Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili?
Yeye anahisi dini namna ilivyo ni kama katika huo uhuni wao wa usanii wanaofanya. Leo mwanamke huyo huyo anatembea na msanii huyu, huyo huyo anatembea na msanii yule, basi ili mradi ndo akili yake inamtuma kwamba Uislamu uwe katika uchafu wa namna hiyo. Na mimi naungana na maneno aliyosema Dr. Sule, huyu atengwe haraka sana, na ikiwezekana vile vile hata akifa katika hali hii, huyu amekufa sio Muislamu, asizikwe Kiislamu, azikwe kikafiri kafiri hivyo hivyo kama alivyo katika ukafiri wake, ila atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arejee katika Uislamu na atengue kauli zake, asilete njia za kutaka kutetea tetea ujinga ujinga katika hali za namna hiyo. Kwani ameshindwa nini kuja kusema tu jamani Waislamu nimekosea, basi naomba mnisamehe, lakini kadhalika naomba nirejee katika dini yangu tukufu ya Kiislamu, na akae faragha aseme na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola ni msikivu, Mola ni msamehevu, bila shaka inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma tele kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali sana. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Mwenyezi Mungu ya Harmonize, la sivyo hatari iko mbele yako biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.